Chasambi kwamba mtakuwa mmenielewa. Yamefanyika mahojiano ya kijana anamuita mtoto wa majabu Ladack Chasambi mara baada ya kutupia goli lake mchezo wa mwisho dhidi ya Prisons, ambapo amesema kwamba goli lake amelidedicate kuelekea kwa mzungu. Amesema hivyo hii moja kwa moja kwamba anaenda kumaanisha Bwana Haji Sunday Manara mara baada ya kubaluza sana mtandaoni Ladack alivyojifunga mchezo wa mwisho, akaprint ya jezi ya Yanga akaiwekea nyuma Chasambi El Bugatti akaiandika hivyo kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo Chasambi amesema kwamba goli lake amelitoa kama zawadi kwa Bwana Manara, lakini pia amemwambia Manara kwamba yeye anasema sasa rasmi duka lake la Mbagala ambalo lina nafaka Buza, sio Mbagala ile, analifungua saa 4 kamili asubuhi.
Buza. Buza.
Kwa hiyo sio mbaya kama akiwaita na wenzake waende wakafanya manunuzi pale. Hii ni kama tuseme ni namna ambayo watu wanachagizana. Sawa, ni burudani ya utani. Hata Manara pia ameposti amesema hivyo kwamba huu ndo utani, japo unajua ukweli nayo unauma. Kwako Raymond, ukiangalia kiwango cha Ladack Chasambi, namna ambavyo hivi kama imemrudisha kwenye mfumo, tunafahamu sio yeye wa kwanza kufanya makosa kama yale, alifanya hivyo Kevin Kijili ndani ya mchezo mkubwa wenye pressure kubwa zaidi ya dabi ambao mpaka leo imempoteza Hussein Kazi alifanya makosa kama hayo, Manula ndo akafanya, mpaka leo wana Simba wana kisasi ambacho hawajui kitalipwa lini.
Na kurudi tena. Hussein Kazi, Aishi Manula,
Hiyo yote ambayo wamefanya wachezaji wakubwa ambao Ladack tuseme ni wakubwa zake mbele yao. Lakini kwake yeye imechukua muda mfupi sana kujirudisha na sasa hivi anaimbwa. Tofauti na makosa imekuwa dhahabu kwao, anaimbwa. Kiwango chake Ladack unakizungumziaje? Namna ambavyo alifanya makosa yake, wengine wakasema kwamba pengine kijana ndo hana cha kujifunza Simba na haitaki Simba kabisa.
Well, nafikiri he's a good player, yani ni mchezaji mzuri na career ya mcheza mpira ndo iko hivyo. Yani leo utakuwa shujaa, kesho utakuwa mtu ambaye watu hawataki hata kukuona, kesho utatukanwa sana, na ndo kitu ambacho kimetokea kwa Ladack Chasambi. Alizungumza hivyo Ruben Amorim kwamba leo hii mchezaji utakuwa unatukanwa sana, kesho utakuwa shujaa, na maisha ya mchezaji yanapanda na shuka. Alifanya makosa, of course tunajua alikosti timu alama 2 inawezekana, lakini pia amefanya comeback kwa kufunga na alionyesha kiwango kizuri, na sijai kuwa na doubt na quality yake, lakini nafikiri kuna vita ambazo anatakiwa aziache, wapambane wakina Ahmed Ali, wapambane wakina Ali Kamwe, wakina wowote. Yani kuna yeye vita yake ni yeye kuwa bora zaidi uwanjani, sio kuwa bora zaidi mdomoni.
Sio maneno.
Yani anatakiwa yeye aendelee kumuonesha yoyote ambaye ana doubt na yeye kwa kuprove akiwa ndani ya pitch, lakini sio kuprove mdomoni. Wanasema mpira ukishaanza kuhamia mdomoni, ujue mpira umeshatoka mpirani. Na ndio maana vilabu vyetu vina msemaji, mhamasishaji, yani sijui utaweka we slash wanavyojiita wenyewe.
Nataka kutetea mambo ya ndugu yetu ni nani yule? Timu gani ile?
Bernard
No, so Bernard Morrison. Kuna huyu mchezaji ambaye alishawahi kusema kwamba yani yeye asipoifunga Yanga asikie raha. Yule nani yule? Nimemsahau jina lake.
Mbongo.
Yeah, juzi tu hapa alitaka kucheza na Yanga mpaka akapostiwa sana anacheza tarabu Mtenje.
Mtenje. Yani ndio hicho kitu ambacho kinatakiwa, ndio kitu ambacho nataka watu wanataka wachezaji wetu wajifunze kuwa professional.
Ndugu yetu Mtenje.
Vitu ambavyo wanatakiwa kuviepuka ni zile battle za mdomoni. Yani battle ya mdomoni kwa mchezaji is not good, I say. Battle yako inatakiwa mimi nikikutana na wao niwafunge. Mimi kila siku niwe na improve. Mimi kila siku niwe na kuwa bora kuliko jana yangu. Na ndio maana wachezaji wengi wanafanikiwa ambao wana focus hivyo. Wewe muangalie Zimbwe. Ushaisikia Zimbwe anatuma vijembe?
Mohamed Hussein yeye ndo nitaka kumtagi pia hapa. Ni hodari kweli kweli. Juzi kanitumia kitu anasema ile pale, nimeona ameposti.
alikutumia?
Yaani sasa ametumia ameposti ile nyimbo anasema gusa achia twende kwao. Hujaiona?
Sasa hivi si ni nyimbo inayotrend.
Mohamed Hussein ni mtu ambaye tuseme mara zote tunamuona ni mtu ambaye mwenye mapenzi ya
Alafu kuna ngoma moja inaitwaje? Nimesahau. Kuna mstari, kuna line moja anacha anakuambia hii vesi na bleach kama vile imepakwa na Pacome. Hiyo pia Mohamed Hussein aishaye kuirekodi. Kwa hiyo
Yaani, na mara zote akitoka kushinda tu na Yanga ime yeah.
pale alikuwa anasifiwa alikuwa ni Pacome. Lakini wakati kwenye TikTok Mohamed Hussein ndo alikuwa anaimba yeye.
Yaani
Umeelewa? Kwa hiyo yani sishangai kwa Zimbwe kuona vitu kama hivyo.
we waangalie wale wachezaji ambao si kwetu tunawatem kama ni ma-elite.
Kwa klabu ya Simba utasema John Raphael Bocco, utasema Shomari Kapombe, Mohamed Hussein. Ushaisikia wao wanaingia kwenye vita za maneno na wao wasemaji
au wachambuzi?
Au wachambuzi pia, hata wachambuzi. Yaani ni watu ambao wao wamesema okay, sisi tutakuwa tunaonesha kwenye pitch, na ndio kitu ambacho Ladack inatakiwa kukifanya. Mimi nitaonesha uwanjani ile kazi. Wewe kama una ujumbe mpe Ahmed, Ahmed yeye ataufikisha. Kwa sababu tunajua Ahmed hawezi akalaza damu. Yaani acha wasemaji na mashabiki zako wakupambanie kutokana na kile kitu ambacho nakionyesha. Inawezekana alizungumza akiwa na furaha sana, kitu ambacho anasema hutaki kukifanya, au akiwa na huzuni sana, kwa sababu Tanzania nzima ilimuweka under pressure. Lakini aliperform na alikuwa anataka kujibu, lakini next time around anatakiwa kufocus zaidi kwenye kuapprove watu akiwa uwanjani kuliko kuapprove watu akiwa ameshika kipaza sauti.
Sawa, nakumbuka neno moja la